Saa 1:30 na alikufa kifo mbaya zaidi.
Wa manane ama
So mimi niko na dakika 3, nataka tu dakika moja tu munyamaze, dakika moja tu please, naomba dakika moja tu. Haya, asanteni sana. Haya, nataka niseme hivi, kifo ambayo mbunge wetu alikufa juu yake, tunaomba serikali ifanye uchunguzi.
Kifo ambacho vitaendelea tu.
Tunataka serikali ifanye uchunguzi, ndio tujue, ndio tujue ukweli, ndio tujue ukweli kifo ambayo iliua nani mbunge.
kuhusu akina Gachagua, sema in short hapa. Wale wapige simu.
Sisi kama bunge wa Jacaranda tunakataa hiyo mambo ambayo ilifanyika jana, na tutakubali kifo kama hiyo tena Kenya hii. Wewe kama ni mwanasiasa na unaingia unaanza kuua viongozi wengine, hatutakubali hiyo. Si siasa. Siasa tupigane na mdomo, tuache siasa ya kuua watu wengine. Tunaomba serikali ifanye uchunguzi vizuri sana. Sisi wa Kenya tunataka kujua na ifanywe na haraka.
Kani hiyo
Tunataka kujua kifo ambayo iliua nani, Ong'ondo Were.
kama ya Ogolla bado haijafanywa haraka, hii itafanywa
Kama imepatikana ni kisiasa, serikali chukua hatua ishike hao watu.
tua.
Hiyo nimemaliza.
Watu wa nduthi.
Wacha niingie kwa siasa. Wacha niingie kwa siasa hapa.
Walikuwa watu wa nduthi.
Siasa ya Kenya. Sasa hii siasa ya Kenya vile naona inasonga imekuwa ngumu zaidi. Lakini mimi kama mtu ambaye anasupport serikali naona sasa ni rahisi zaidi. Because sasa hii serikali iko na njia sambamba. Serikali iko na njia sambamba na Wakenya. Leo umeona vile Ruto ameongea pale kwa sherehe leo. Ruto ametoa zile vitu ambayo inaumiza wananchi wa kawaida.
Ah.
Oda, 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 oda.
Ametoa vitu gani?
Ruto ametoa vitu ambayo inaumiza wananchi wa kawaida. Kama unajua unapata salary, kuna relief ambayo imetolewa kwa payslip. Hiyo relief itakusaidia, wachana mambo ya tax. Hiyo relief ndio pesa nzuri kuliko tax ile ambayo unakatwa.
Rudi kwa jua kali.
Wale wanapiga kelele, wewe utafute kazi ambayo upate mshahara permanent, ujue relief ni nini.
Wapi kazi iko tuende?
So mimi nataka niwaambie hapa,
Wapi?
bwana, my friend, hii Kenya ni yetu yote. Hii Kenya ni sisi zote, lazima hapa Kenya sisi zote hapa Kenya. So mimi nataka niwaambie hapa, msidanganywe na kila mtu hapa. Kenya vile tunasonga, Kenya iko sawa.
Mbona Kenya kuna matajiri? Kenya ya matajiri na ya maskini, si yetu wote.
Na Ruto kuna njia mzuri ya kupeleka Kenya mbele.
Kenya ni ya matajiri ama ni ya maskini?
Hiyo ndio kitu ambayo tunajua hapa kama Wakenya.
Natupima.
Nikimalizia, nataka nimalize na mambo ya Atwoli.
Akimalizia. Umelipwa.
Acha
Atwoli, wewe ni mzee yetu mzuri sana, tunapenda. But bahati mbaya mimi nimesikia juu juu leo Atwoli bado anataka kusimama tena next year.
ameshasimama,
Lakini mimi nataka niwaambie hapa, Atwoli, vile mali ambayo umefika na COTU, wewe tumefurahia, wewe uko sawa, umefika bado umefika.
ashawekwa
Waachia watu wengine wakuja fanye nini? Wakuja waongoze COTU ndio Kenya isonge. Thank you.
fika.
So kesho ni siku, kama unataka kuongea rauka hapa kesho, kuja mapema.
Eh.